Okay, anyway, Ally Kamwe safari yao kiujumla na baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana imekuwa confirmed. Pacome atakosekana kwenye mechi hiyo, Khalid Aucho ya Okwasi ni kesi ya muda mrefu, si ndivyo?
Nimeona jimu kumbe bado hajakaa sawa.
Nani?
Yao.
Ya Okwasi. Ah, sasa Jim si stage hizo.
Nikajua tayari ashamaliza.
Ni stage hizo.
Recovery ya mchezaji inakuwa ina stages.
Ina vitu vingi sana.
Ataanza mazoezi ya kawaida, ataanza mazoezi physical,
Na huyu mjomba amwache tu.
Wamwache.
baadaye ndo atakuja.
Kwa wanapiga kampeni.
Mjomba anaumia sana huyo. Kama alimwacha maisha sababu majeraha, kwa nini huyu abaki?
Lakini Yanga kwa kesi za karibuni wachezaji wengi wanaacha kwa kesi hizo.
Injury.
Injury.
Hizo scenario wengi sana. Juma Shabani mtu ambaye alikuwa kwenye piki lakini ilivyokuja tu changamoto ya injury.
Sasa mjomba anabakije? Romarisa msimu uliopita.
Romalisa naye vivyo hivyo.
Hivi hivi.
Japo timing yake na replacement kidogo.
Sasa Romalisa, ngoja Romalisa naona alikuwa anaumia sana.
Ayao msimu amezidi. Yaani anamfukuzia Rumarisa yani.
Sababu Romalisa hajawahi kuumia hivi.
Mbona Halidi amzungumzii?
Aucho, yeah, of course.
Yaani bora Alida akipona kuna muda anakaa hivi ndio anakuja anaumia.
Basi sasa Alidi na Alidi kesi yake pia inafahamika. Unajua Alidi anaelekea kwenye mwishoni wa career yake.
Anaelekea au yupo mwishoni?
Ndo anaelekea.
Kwamba tupige hesabu Yanga huyu bado yupo miaka miwili mitatu inayofuata.
Na miwili afiki huyo.
Hapana, mimi.
Sitaki kumtabiri lakini miwili. Kwasi, kwasi kweli.
Ukisema yuko mwishoni mwa career yake ina maana
Kwasi bado.
Kwa prime yule ambaye
kwamba unajua ukisema mwishoni maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata kwenye msimu huu ipo kwenye awful performance in such a way wanamsubiri tu msimu uishe.
No, sina maana hiyo. Umeona kesi kama ya KDB.
Ndio maana ya mwisho. Ndio maana mwishoni.
KDB juzi kazungumzia kitu kimoja. Yeye bado anajiona na nguvu ya kuendelea kucheza soka la kishindani.
Unajua niwaambieni kitu.
Umeelewa?
Unamwona KDB?
Yaani saizi ukienda Saudi Arabia wapi inaonekana ushamaliza shughuli.
Unajua kwa nini KDB? Unajua kwa nini KDB anaonekana msimu huu ameisha? Kwa sababu pia performance ya Manchester City. Yaani kuna wakati timu ikiwa ina perform vizuri, uhitaji kufanya mambo mengi. Sasa KDB sasa hivi Manchester City ipo kwenye nyakati mbaya. Kwa hiyo inambidi na yeye afanye vitu vingi zaidi. Yule angekuta
Jibu swali langu. Aucho unamuona miaka miwili inayofuata kwa level hii ambayo tunazungumzia misimu miwili iliyopita. Tuachane na huu msimu.
miaka miwili simuoni, lakini sio hajafika bado mwisho wa career yake, ndo anaelekea mwishoni mwa career.
Kwamba Yanga bado anaweza kusema kwamba atengeneze mazingira kwamba huyu ni tegemeo kwenye hiyo miaka miwili inayofuata.
Sasa hivi yani sio kwa tegemeo, yani Yanga wenyewe wanafahamu kwamba sio wanapaswa, walipaswa kuanza kutengeneza au kuanza kuandaa mpango mkakati wa baada maisha baada ya Khalid Aucho.
Kwa hiyo Yanga hawajajiandaa kwamba Duke ndo mbadala sahihi wa nani wa Aucho.
Na ndio unaona sasa hivi wanaduka Buya, huyo hapo amemleta. Na naamini no. Kwa kuanzia, kwa sababu Aucho si bado yupo. It means kwamba itakapofika sasa wakati hata naye atakapoondoka. Kwa sababu huwezi, yani haiwezekani dirisha la usajili imefika, tunataka wachezaji watano kwenye eneo la mchezaji mmoja, hapana. Yaani usajili unakuwa unafanywa kwa ni issue ya mkakati. Unaangalia sasa hivi wana Duke Abuya yule pale. Kuna kitu ambacho inawezekana asikupe kwa daraja la juu kama Khalid Aucho, lakini kwa kuanzia, kwa sababu Aucho bado yupo. It means kwamba hata kwa msimu ujao unapoendelea lazima Yanga ataongeza mtu kwenye eneo lile. In such a way kwamba hata atakapoondoka, ninachokiamini mimi ni kwamba all the best Yanga kwenda kutafuta mbadala wa Aucho. Ninachokiamini mimi mpaka walete mbadala wa Aucho ndo nitaamini. Ila mimi ninachokiamini nikiangalia wachezaji wa Afrika sasa hivi kupata mbadala wa Aucho in such a way unasema Aucho bora ameenda. No. Is that his best yani
Mimi naona huyu mtu atacheza sana Yanga.
Aucho. Yani Aucho bana ni mchezaji fulani hivi ambaye
Kwani ni kwamba hizo pale timu nyingine au?
Yanga mi sina imani kama Yanga amejiandaa maisha bila Aucho.
wewe unajua nikwambie kitu, nikwambie. Unajua nikwambie kitu. Unajua nikwambie brain sasa hivi
Aisha hawajajiandaa sasa issue ni upatikanaji wake je?
Yaani mpaka sasa hizi tulipofikia.
issue ni issue pia unaangalia na ukimwacha.
Kwa muda gani?
Ha?
Maana hii kesi imeanza toka msimu mmoja nyuma. Kwamba inabidi wajiandae, inabidi wajiandae.
Yaani kadri misimu inavyozidi kusogea hizi issue ndio zinazidi kuongezeka.
Na Yanga wenyewe sasa hivi wana
Yaani kama alikuwa anakaa wiki mbili huko nyuma, msimu huu inawezekana ni wiki tatu labda hayupo.
Au
Akirudi mechi moja, mechi mbili, wiki tatu tena hayupo.
ndo sheani.
Na mimi nawaelewa Yanga.
Nani?
Ujue huwezi tu kukurupuka kusema ujue huyu kuna mchezaji ambaye huyo ni mchezaji tegemeo, yani Aucho ni mchezaji tegemeo wa Yanga.
Msimu ujao mimi naamini bado yupo.
Kuna wachezaji, kuna yule, yani yule engine.
Ile injini ule ndo uti wa mgongo we.
Na sio engine tu. Ujue fanya tu tathmini kwa kawaida. Sasa hivi Afrika ni timu ngapi ambazo zina wachezaji wenye sio wa viungo wa ulinzi, wenye kariba ya Khalid Aucho, yani wana aina ya uchezaji Khalid Aucho.
Sema anaondoka.
I'm telling you, ukuti hata watatu Afrika. Hata watatu Afrika wapo.
Kinachoniuma mimi Aucho,
Ahli ndo walikuwa na Liu Dieng, sasa hivi Ahli hawana mchezaji mwenye aina ya uchezaji ya Khalid Aucho.
yani mtu mwenye mandate timu ichezaji, anaye control kila kitu, anaondoka Tanzania hii bila hata tuzo ya kiungo bora wa msimu.
Hawana. Uliona kipindi cha pili, uliona mechi ya Azam?
Ndio hilo jambo linaniuma sana.
Uliona ile mechi ya Azam ile?
Hilo jambo linaniuma sana.
Uliona ile mechi ya Azam kipindi cha pili? Uliona Yanga ambavyo ilikuwa na struggle ku control tempo ya mchezo baada ya Azam kuamua, sababu alivyoingia Zidane Sereri akaenda pembeni, Faisal anakuja hapa katikati kuungana kwa viungo watatu dhidi ya wawili wa Yanga. Uliona Yanga walivyokuwa na struggle huko, yani walikuwa wanaona yule mtu ambaye anaweza ka control tempo ya mchezo. Ndicho hicho ambacho wanakuwa na struggle, wanakutana na timu ambazo wewe tupishane.
Sawa Misa.
Issue tu ni kwamba timu Nyingi sasa hivi sisi zinapaki basi. Kwa hiyo huwezi ukaona ule difference kubwa sana anapokuwa Aucho asipokuwa.
Aucho anaondoka.
Ngoja mechi za uliona mechi ya Mamelodi?
Aucho anaondoka bila tuzo ya kiungo bora kwenye ligi ya Bongo.
Sasa hilo.
Sasa kiungo mkabaji apewe tuzo ya nini bwana?
Sawa.
Yaani kina Pacome anafunga magoli ukapewe yeye.
Bangala ilikuwaje akapewa? Bangala ilikuwaje akapewa MVP kama Aucho asipokuwa?
Alikuwa exceptional msimu ule.
Hapana.
Tena upatikanaji wake ulikuwa ni mkubwa.
Saa 2 dakika 1.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
103.1 EastAfricaRadio, Morogoro.
Together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
We got the DJs
blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Dakika 4 zimetimu mara baada ya 2 kamili za usiku. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Vigoji jijini Dar es Salaam. Mimi ni Mreno Mpotojizi, Breni Mpogolo, yupo hapa Hamis Abdurrahman Msajigo Senior katika tathmini kiujumla. La kukumbusha tu wale ndugu zangu ambao of course mnaendelea kupanga vikosi na mshajiunga na hii Radio Fantasy League, basi ingia katika tovuti ile ile ya www.fantasy.premierleague.com. Hakikisha tu kwamba unapanga kikosi chako ili upate maokoto ya mwisho wa msimu. Vigezo na masharti bwana kuzingatiwa. Sasa Jumanne ya wiki linalofuata, wiki kesho ndugu zangu, Jumanne ya wiki linalofuata kutakuwa kuna mjadala kupitia EATV pekee. Mnafahamu kuwa uchaguzi mkuu umekaribia? Mnafahamu eh? Yes, mwaka huu ndo mwaka wa maamuzi. Vijana tunatizamwa kama wafanya maamuzi wakubwa zaidi kwenye uchaguzi.
Sisi vijana sisi.
Ya, kwenye kuchagua pamoja na kuchaguliwa. Kuchagua pamoja na kuchaguliwa. Sasa swali la msingi ni je, vijana tumejiandaa sawa sawa?
Na mimi jimbo nalitaka bwana.
Unalitaka eh? Anaweza kawa na jimbo lake.
Nataka jimbo. Sasa mimi nishaelewa je.
Tukutane Jumanne hii kwenye mjadala.
Nimeelewa.
Tukutane Jumanne hii kwenye mjadala wa EATV kujadili nafasi ya vijana katika uchaguzi huu. Vijana kutoka maeneo mbalimbali watakutana kuweza kujadili hili kwa kina. Ni Jumanne hii kuanzia saa 3 usiku kupitia EATV pekee, ukiwa na mwongozaji na mtangazaji Exaudi Mtei.
Umeelewa ndugu zangu? Sasa bwana, wakati tunaendelea na haya yote kwenye taarifa mbalimbali, leo kutoka kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF.
Naam.
Tusikilizane kwa makini sana. Tunataka kumsikiliza Ali Kamwe hapa.
Ndio Mheshimiwa Spika.
Vijana mlipiga kampeni media, mkatoka huko mkafanya kampeni za kutosha, hatimaye mmesikilizwa.
Kwa meza imepinduliwa.
Lakini hivi ni mimi mwenye niliona vibaya kama ilipigwa ikachinjwa ikarudi.
Busara na hekima.
Sawa.
Si meza imepinduliwa?
Sasa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ilikutana kwa ajili ya kuweza kupitia na kutolea maamuzi uamuzi mashauri yaliyoweza kuwasilishwa mbele yake. Baada ya vikao vyake, kamati ilifikia uamuzi ufuatao. Shauri dhidi ya Hamisi Mazanzala, hili ni shauri namba 1 sasa.
Naam.
Hamisi Mazanzala, ofisa habari wa kikosi cha Kagera Sugar, alishtakiwa na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi akituhumiwa kwa kosa la kuchochea umma kwa ujumla kinyume na kanuni ya 73 kipengele cha 4 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021. Baada ya kamati kuweza kusikiliza pande zote na kupitia pia nyaraka na vielelezo vilivyowasilishwa mbele yake, kamati imemtia hatiani kwa kosa aliloshtakiwa nalo na kumpa adhabu ya kulipa faini ya shilingi milioni 5 na onyo la kutofanya kosa la kimaadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Adhabu hii imeanza tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2025.
Yaani juzi.
Shauri namba 2 dhidi ya Mohamed Hamisi Mohamed, mwanachama wa klabu ya Simba, aliyeshtakiwa na sekretarieti ya TFF akituhumiwa kwa kosa la kuchochea umma kwa ujumla kinyume na kanuni ya 73 kipengele cha 4 ya kanuni ya maadili ya TFF.
Dr. Mo.
Baada ya kamati kusikiliza pande zote na kupitia nyaraka na vielelezo vilivyowasilishwa mbele yake, imemtia hatiani kwa kosa la aliloshtakiwa nalo na kumpa adhabu ya kulipa faini ya shilingi milioni 5 na onyo la kutofanya kosa la kimaadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Adhabu hii imeanza pia tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2025. Umesema anaitwa nani huyu Mohamed?
Naam. Dr. Muhammad.
Dr. Mohamed.
Yes, shabiki wa Simba huyo.
Sijamzingatia sana. Shauri namba 3 ni dhidi ya Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba. Sasa huyu alishtakiwa na klabu ya Yanga akituhumiwa kwa kosa la kuchochea umma kwa ujumla kinyume na kanuni ya 73 kipengele cha 4 ya kanuni za maadili toleo la mwaka 2021.
Naam.
Baada ya kupitia maelezo ya pande zote husika pamoja na vielelezo vilivyowasilishwa mbele yake, kamati ilibaini kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha kumwingiza hatiani kwa kosa lililoshtakiwa nalo na imemwachia huru.
Yes, nikwambie mimi hapa hamna kesi.
Hamna.
Nisema mapema hapa hamna kesi.
Shauri namba 4 ni dhidi ya Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Young Africans, alishtakiwa na kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa ligi akituhumiwa kwa kosa la kuchochea umma kwa ujumla kinyume na kanuni ya 73 kipengele cha 4 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021. Sasa baada ya kusikiliza pande zote na kupitia nyaraka na vielelezo vilivyowasilishwa mbele yake, kamati bwana imemtia hatiani kwa kosa aliloshtakiwa nalo na kumpa adhabu ya kulipa faini ya shilingi milioni 5 na onyo la kutofanya kosa la kimaadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Adhabu hii imeanza kazi tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Shauri namba 5 tunamalizia sasa ni dhidi ya Shufaa Jumanne Nyamlani, mtunza vifaa market manager wa timu ya taifa ya beach soccer na aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya chama cha mpira wa miguu wilaya ya Temeke, nazungumzia TEFA, alishtakiwa na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA kwa makosa matatu. Makosa hayo ni kuchochea umma kwa ujumla kinyume na kanuni ya 73 kipengele cha 4 za kanuni za maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, lakini pia kutoheshimu uamuzi halali wa vyombo vya haki vya mpira wa miguu kinyume na kanuni ya 73 kipengele cha 8a na kanuni za maadili za shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, lakini pia kutaka kuiondoa madarakani kamati ya utendaji ya chama cha mpira wa miguu wilaya ya Temeke TEFA kinyume cha kanuni ya 73 kipengele cha 3a ya kanuni ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF.
Sasa Shufaa Jumanne Nyamlani alitumiwa wito ambao kamati ilijiridhisha kuwa alipokea, lakini hakufika mbele ya kamati bila kutoa taarifa yoyote. Kwa kuwa wito huu of course ulimhararisha pana shaka kwamba endapo asipotokea yeye na wawakilishi wake, shauri litasikilizwa bila uwepo wake. Hii maana yake ni expert. Tunakumbuka eh?
Yeah.
Sasa kamati iliendelea na shauri baada ya kusikiliza malalamiko na ushahidi uliotolewa kupitia nyaraka na vielelezo vilivyowasilisha mbele yake. Kamati bwana imemtia hatiani kwa makosa iliyoshtakiwa nayo na imemfungia maisha kujihusisha na shughuli zote za mpira wa miguu ndani na nje ya Tanzania. Shauri la mwisho namba 6 ni dhidi ya Saleh Mohamed Saleh. Saleh Mohamed Saleh yeye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Temeke Tefa. Yeye alishtakiwa na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA kwa makosa ya kuchochea umma kwa ujumla kinyume na kanuni ya 73 kipengele cha 4 ya kanuni za maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF na kutoheshimu pia uamuzi halali kabisa wa vyombo vya haki vya mpira wa miguu kinyume na kanuni pia 73(8a kanuni za maadili za shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF na kutaka kuiondoa madarakani kamati ya utendaji ya chama cha mpira wa miguu wilaya ya Temeke Tefa kinyume na kanuni ya 73(3a ya kanuni za maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Saleh Mohamed Saleh alitumiwa wito ambao kamati ilijiridhisha kuwa kwamba alipokea, lakini hakuweza kufika mbele ya kamati bila kutoa taarifa yoyote, kwa kuwa wito huo bwana ulimhadharisha kwamba endapo asipotokea yeye au wawakilishi wake, shauri hilo bwana litasikilizwa bila uwepo wake kama iliendelea na kamati iliendelea na shauri hilo. Sasa baada ya kusikiliza bwana ushahidi uliotolewa kupitia nyaraka na vielelezo vilivyowasilishwa mbele yake, kamati imemtia hatiani kwa makosa aliyoshtakiwa nayo na imemfungia maisha kujihusisha na shughuli zote za mpira wa miguu ndani na nje ya Tanzania. Adhabu hii imeanza mara moja tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2025. Ndugu zangu, mmesikia hayo? Mashauri hayo?
Swadakta. Swadakta.
Mmesikia?
Swadakta.
Najua hapa stori kubwa ni Ali Shabani Kamwe na Ahmed Ali. Kwa nini unaamini Ahmed Ali alikuwa hana kosa na kwa nini unaamini Ali Kamwe alikuwa na kosa na alistahili kuchukuliwa hatua?
Hivi Ahmed Ally ndo Singida si nani ndo nini nini, si ndio hiyo?
Yeye alizungumzia issue nzima ya Singida na mengineyo mengi ambayo aliwasilisha.
Ya ile kauli mimi nilivyoitafsiri mimi sasa, unajua inategemea tafsiri ya hiyo.
Ile ya Singida.
Ambao kwa asilimia kubwa ndo ambayo ilimpeleka kule. Mimi nitafsiri kwenye eneo la kawaida tu la kiushindani.
Ya kusema adui.
Yes, ni adui.
Ukimtoa Yanga, adui namba 2 ni Singida.
Ni adui. Ni adui. Hata ambao wanachezaga mpira kuna muda unaambiwa adui huyu anakuja.
Kisa kikosi kimebadilishwa ama adui ilianzia wapi?
No, yani kwenye ushindani wa mpira wa miguu timu unapambana nao ni adui, na uadui ambao uko pale si kupigana mapanga wa nini nini, ndo adui tayari huyo.
Ni adui au mpinzani?
Ni tafsiri tu. Ndio maana nikasema hiyo kesi hata ukipa mimi naishinda asubuhi kwa upe.
Acha bwana, bila hata na sheria.
Si ndio hivyo? Si ndio hivyo, mtu kashinda. Na ukitaka kujua kwamba hiyo issue haina shida, hiyo kauli aliongea muda mrefu sana. Lakini uliona mjadala sehemu yote kwenye media, sio hakuwepo, watu walikuwa wamekaa kimya. Yanga nao pia waliona ni kawaida. Lakini baada ya kuona Ally Kamwe ameitwa kutokana na ile yani, wakatafutiza sehemu gani hiyo, ndio wakaipata hiyo issue. Lakini wao pia waliona kwamba haina shida. Kuna issue ya Ally Kamwe ilikuwa ni kosa ambalo mtu yoyote tu hata ambaye si mwanasheria akisoma tu lile andiko anajua hapa ni kosa. Issue sio kwamba alichokuwa anakiongea ni kweli au sio kweli. Lakini yeye kama mwanafamilia wa mpira miguu, tena yeye ni kiongozi wa timu, ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano, ana sehemu ya kupeleka malalamiko, sio Instagram.
Yaani inabidi afuate utaratibu.
Yes, sio Instagram wala sio kwenye press. Tunaona hata makocha akiongea pale kisha za waamuzi, kwa sababu wao wana sehemu za kwenda, wao wanafungiwa. Kwa hiyo issue ile ya Ally Kamwe ilikuwa ipo wazi bila kujali. Unajua watu wanajaji kwamba ameandika ni kweli au sio kweli. Mjadala haupo pale kwamba ni kweli au sio kweli. Mjadala ni kwenye zile tuhuma, sehemu za kuzipeleka, sio Instagram. Na Ally Kamwe anajua, na Ally Kamwe si mara ya kwanza kufanya hivi. Unajua moja ya watu ambao kuna siku hapa Ebro alisema Ally Kamwe anaweza akasema akakuuliza baba unaumwa nini? Lakini itakuwa sawa ndio unaumwa nini? Yaani kwa sababu ya matukio yamekuwa yakijirudia, yani kila siku yeye tu yeye tu. Kabla hili si alifungiwa, alipewa adhabu ile. Kachukua picha ile ilikuwa Toto Morogo bila shaka. Kamweka pale kaeka na wimbo zingatia maokoto. Yaani kwa tafsiri ya kawaida kama mwamuzi huyo kapokea.
Mwamuzi kwamba kapokea.
Lakini kama una uhakika amepokea, kama una uhakika amepokea, sio kwenda Instagram.
Akaunti imecheka.
Bwana wewe unajua utaratibu ulipo, kwa nini uende Instagram? Akapewa faini, watu wakamchangia. Na hii pia nimesikia anachangia.
Okay.
Kwa hiyo issue ya Ally Kamwe imekuwa ni issue ya kawaida sana na matukio yamekujiri.
Okay, anyway.
Lakini kama sijaondoka hapo pia, moja ya kitu ambacho mimi kilinisikitisha sana baada ya ile taarifa ambayo ilivuja ambayo haikuwa rasmi kwamba watu miaka miwili.
Ile ya kufungiwa miaka miwili.
Sikusikitika na adhabu, lakini nisikitika kuona umma wa Tanzania wengi wanamjadili Ally Kamwe. Kwa nini Ally Kamwe afungiwe miaka 5 wakati Ally Kamwe ana familia?
Ana familia.
Kwa huo huo kuna mtu mwingine anaitwa Hamisi Mazanzala ambaye pia naye ana familia. Huyu asikuona mtu yoyote akimtetea. Hii jambo lilinishangaza sana hawa watu.
Kwani yule naye jitoka taarifa kama kafungiwa miaka miwili?
Kwenye ile taarifa.
Waliotoa utetezi watu si ilikuwa inazungumzia mtu ambaye of course inaonekana kwamba ile notice imetoka moja kwa moja.
Ile taarifa ambayo sio rasmi ilikuwa ni watu watatu wanatajwa mle. Ally Kamwe, Mazanzala na Dr. Mohamed. Tena Mohamed ilikuwa miaka 5.
Mazanzala alitajwa miaka miwili.
Naye alitajwa amefungiwa.
Akufungiwa lakini haikuwa kwenye kichwa kifungo na sina hakika sana.
Ilikuwa ni kifungo kama cha Ally Kamwe, kama cha Ally Kamwe.
Cha miaka miwili.
Na nyingine ambayo ilikuwa inasemekana ni ile ya yule wa Tabora, sio kafunguliwa, kama kafunguliwa kipindi kile.
Kitumbo.
Lakini mjadala ulikuwa ni huyo tu, Ally Kamwe, Ally Kamwe na familia na familia. Sasa unaweza kujiuliza kwa akili ndogo tu hawa watu ambao wanataka busara itumike kwamba huyo ana familia. Huyo Mazanzala ana familia. Mbona yeye hatetewi? Yaani watu tumeamua tuishi kwenye busara. Unajua kuna muda ndio maana mimi naangaliaga watu wanaweza kuwa wanajadili wenye mamlaka kwamba afuate kanuni, lakini kuna muda akifuata kanuni wao kwanza wao wenyewe ndio wanakuwa kwanza kutaka busara.
Kabisa.
Kwa kuna muda mambo huwa yanachanganya sana. Na ikifika wakati tukihitaji busara basi tuwatetee wote, kwa sababu mwisho wa siku yule Mazanzala ni kijana mwenzetu, yupo kwenye utafutaji, naye pia ana familia. Kama tunahitaji kumtetea, tumtetee na yeye. Yaani kwa nini tumtetee tu mtu mmoja? Kwa nini iwe mmoja tu huyu tu, au mwingine afungiwe?
Aje Simba na Yanga ndo atatetewa.
Hapana, yaani mimi nazungumzia hapa.
Ana nini kizito? Sio mtu mzito, hana ushawishi.
Yaani mimi nazungumzia hapa kwenye maisha ya kawaida tu.
Yaani unajua swali jepesi tu, uzito wake upi?
Yaani hoja hapa ni moja.
Kwenye haki mimi nakuelewa.
Mimi hapa sio kwenye haki.
Yaani una hoja ya msingi kabisa.
Mimi sio kwenye haki. Ambacho nikizungumza mimi hapa ni kwenye maisha ya kawaida. Ubinadamu ambao ulikuwa unataka utumike kwa Ally Kamwe, ulitakiwa utumike na kwa huyu.
Unataka kuniambia tukio la tarehe 8 la mechi ya Yanga dhidi ya Simba lililotokea, akifanya hiyo Kagera ambayo Hamisi yupo kule, wale hawatoshushwa daraja?
Kabla siku haijapinduka.
Yaani ngoja kwanza mimi msinihamishe mada yangu.
Kabla siku haijapinduka. 15 points.
Hawatoshushwa daraja?
Mimi msinihamishe mada.
Ndio wasi waje Hamisi wewe mwambie ahame kule, aje Simba na Yanga.
Sasa kuna kitu nyinyi mnakichanganya hapa.
Hizi favor atapewa.
Kuna kitu nyinyi mnakichanganya. Watetezi wa Ally Kamwe walikuwa wanagusia issue ya kuwa na familia, issue ya kuwa anategemewa.
Kaka.
Hiyo issue ya familia ambayo ni maisha ya kawaida ya binadamu. Huyu wa Mazanzala hana familia.
Hakuna aliyekukataa.
Mimi kilichonishangaza.
Kwa nini yeye hakuwatetewi? Kwa sababu issue ni moja hapo ambacho watu walikuwa wanakitengeneza pale, yani bila kujua kuna beef unazitengeneza. Yaani mtu
Bifu na nani sasa?
na Mazanzala
Mazazala kwa nani? Yaani bifu kwa nani?
nao watetezi
Kwani aliwatuma?
hajawatuma.
Kama walitumwa walikuwa wanamtetea.
Issue ni moja, vyovyote vile kwenye maisha ya kawaida ya binadamu tumefanya wote kosa hili moja, wote tumehesabia adhabu hii moja. Unapokuja wewe unanitetea mimi kwa kofia kwamba mimi na familia, na wewe mwingine ambaye pia ana familia vile vile, umekaa kimya. Tayari ushatengeza matabaka hapo.
Yaani wewe unawahukumu.
Kama yule ni fresh tu afungiwe.
Shida huyu
Yani uja hapo Mazanzala mwenyewe yani Mazanzala mwenyewe sio sisi, Mazanzala mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi siwezi nikatetewa.
Nsajigwa.
Yani yule mwenyewe anajua.
Yeye mwenyewe anajua yeye.
Yani yeye mwenyewe anajua naye kama mimi siwezi nikatetewa.
Sasa kama tumefika huko
Alafu hao watetezi kama walikuwa wanaanza na mmoja mmoja. Maana unawahukumu moja kwa moja.
Sasa nyie
Bwana anyway
Alienacho mimi
mnajadili kwenye issue
tuachane.
kitu ambacho
ya Simba na Yanga. Mimi nazungumzia kwenye maisha ya kawaida ya binadamu.
kitu
Yaani kuna maisha ya kwa hizo Simba na Yanga ambazo nyinyi mnaamini ni kubwa kuliko vile.
Sasa unajua
Sawa, lakini kuna maisha ya kawaida ya binadamu.
alienachoongezewa Nsajigwa, alienachoongezewa.
basi sawa, basi ngoja nikwambie kitu bwana nani Nsajigwa.
Alienachoongezewa.
Hii issue ni ya sheria na kanuni, bila kujali umetetewa au hujatetewa. Hapa hoja ilikuwa ni kuweza kujadiliwa makosa wamefanya ama hawajafanya.
Sasa
Wewe hicho kitu unachokizungumzia ni nje ya boksi.
Mimi ambacho
yaani hoja ni moja, mimi huko kwenye kanuni nishatoka.
Sikatai mimi unachozungumzia.
Mimi hoja yangu wale watetezi walikuwa wanatetea busara za kwamba huyu ana familia.
Alafu swala la utetezi hilo sio la lazima.
Wewe usinipeleke kwenye kanuni.
Umenielewa? Sio la huwezi kunilazimisha mimi eti nikakutetee.
Issue ya utu.
Watu wanaotetea kwanza sometimes wanakuwa interested na hizi timu.
Ndio maana yes.
Umeelewa hicho kitu?